Hiyo story kali za town kama hizi hapa kupitia Uni Online TV, inaitwa Chance TZA, lakini pia unaweza ukadownload app yetu pale kwenye Play Store, andika Uni Online TV, ipakue kisha jisajili, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia ukisubscribe account yetu ya YouTube at Uni Online TV, lakini pia kufollow page yetu kwenye Instagram at Uni Online TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Jux na Vanessa Mdee wameanza mahusiano yao muda mrefu sana, lakini so far so back in days wanadai mengi sana yameendelea kati yao, wakiwa wanadai watu wananzengo wakiwa wanasema watakuwa wameachana, watu wengine wanasema siku hizi Vanessa Mdee kama anamtenga Jux, mara nyingi sana yuko nje ya nchi, design kama hiyo hapo. Lakini kuna mengi ambayo wameyajui kuhusu Vanessa Mdee, lakini pia kuna mengi ambayo wameyajui kuhusu V Money, naweza nikasema kwa sababu ndo brand yake. Vanessa Mdee ni mtoto ambaye amezaliwa maisha fulani vya kishua kama yeye anavyodai, anavyosema. Unajua, amezaliwa katika maisha ambayo amekuta baba ni mtu wa kusafiri sana nje ya nchi, mama pia ni mtu wa kusafiri sana nje ya nchi. Lakini isitoshe baada ya babake kufariki, Vanessa Mdee alikuwa akisoma chuo kule nchini Kenya, na baada ya baba kufariki pia alipata tatizo la ada, yani ada ilikuwa ni shida design kama hiyo hapo. Kwa hiyo inambidi Vanessa Mdee kuingia mtaani kuweza kutafuta kipato design kama hiyo hapo. Vanessa Mdee anadai kwamba amewahi kuuza shorts bar zile, unajua anavaa mikanda fulani hivi kama anauza shorts zile, anatembeza kwenye bar, kwenye restaurant tofauti tofauti mitaani, design kama hiyo hapo, kusajili line, unajua zile. Amefanya sana Vanessa Mdee kipindi yuko chuo nchini Kenya, huku akijaribu kutafuta kipato kuweza kunyosha ada yake aweze kumalizia masomo. Lakini anadai wao wamezaliwa watu watatu pia, lakini akiwa yeye ni familia ya watu nane almost. Lakini pia kwa upande wa kwa baba yake na mama yake yuko dada yake, yuko Mimi Mars pamoja na yeye Vanessa Mdee. Lakini Mimi Mars ama Mariana ndo kitinda mimba kwenye familia yao, na anasema nikitoka mimi ndo yeye Mimi Mars ama anamuita Mariana. Lakini pia ikumbukwe Vanessa Mdee amewahi kuwa VJ MTV, MTV Base pale amewahi kuwa VJ pale, lakini pia safari yake ya muziki imeanzia mbali sana, nakwambia amerekodi ngoma kibao, ngoma kibao, lakini anasema RIP to Pancho, yeye anamuita Pancho, Pancho Latino producer huyo ambaye alirekodi ngoma kibao za Vanessa Mdee kabla hajaachia ngoma yake ya kwanza ambayo ilijulikana kama Closer. Closer ndo ngoma ambayo ilimtambulisha Vanessa Mdee. Baada ya kurekodi Closer na umaarufu maarufu ukaanza kuja, jina la Vanessa likaanza kutajwa mitaani, ndo pale alipofanikiwa sasa kuanza kufanya collab na Ommy Dimpoz ama Omari baada ya kutoa ile collab yao ambayo amefanya nchini South Africa ya Me and You, kama unaweza kuikumbuka, inaimba Oh Me and You, design kama hiyo hapo. Nami pia naweza nikaimba bana, si unajua eh. Nilikutana na Jux kupitia Pancho Latino producer anavyokuambia Vanessa Mdee. Hapo alikutana na Jux kwa mara ya kwanza kabisa, anapigiwa simu na Pancho Latino anamwambia bwana V Money, bwana kuna msanii anaomba upige chorus kwenye ngoma yake. Ni nani? Unaona Vanessa Mdee akana mlingia Pancho Latino anamwambia design kama hiyo hapo. Si unajua watoto wa kike tena lazima alige kidogo ndo aweze kukubali kufanya kazi. Lakini baada ya kufanya hivyo Vanessa Mdee akawa amefika studio kwa Pancho Latino na Jux. Wakati amefika alienda na Mimi Mars. Kufika na Mimi Mars design kama wakawa wamewahi kufika, Jux akaja kuingia baadaye. Unajua Jux ni mnyamwezi sana, Jux anapendeza sana, na kipindi kile Jux tayari alikuwa ana safari za kwenda China na nini. Kwa alivyoingia tu pale alikuwa ananukia fulani hivi. Vanessa akamfinya kidogo Mimi Mars akamwambia yo, umemwona mnyamwezi na nini? Yeah, that's the man. Unajua Jux anapendeza kinoma noma na ndo msanii ambaye anaongoza naweza nikasema kwa kuvaa vizuri, kupendeza na design kama hiyo hapo, muonekano mzuri pia. Ndo safari ya Jux na Vanessa Mdee kuanza kujuana pale. Lakini isitoshe Jux baada ya pale alirudi China baada ya kurekodi ile ngoma kama amefanya fresh na nini, lakini ngoma sofa mpaka leo haijatoka ile ngoma ambayo alirekodi kwa Pancho Latino. Pancho Latino anakwambia niliamua kutofanya kazi na wasanii tofauti kwa sababu niligundua natumika bila kujijua. Haya ndio maneno ya Pancho Latino kabla hajaaga dunia, alikuwa anazungumza kama hivyo hapo. Lakini Jux by that time wakati alivyorudi China alikuwa kwenye mahusiano na Jackie. Kwa Vanessa Mdee alikosa nini cha kufanya baada ya kujua kwamba Jux yuko kwenye mahusiano na Jackie, akawa ameachana nayo hapo. Jux akawa ameondoka baada ya kurekodi single hiyo hapo, akawa amerudi China, na by that time Jux hakuwa na namba ya Vanessa Mdee wala Vanessa Mdee hakuwa na namba ya Jux, unajua. Sasa ikatokea baada ya Jux kurudi kutoka China walikutana kwenye show Don Bosco pale. Baada ya Jux kukutana na V Money backstage, wakasema yo it's Jux, yeah yeah, wanapiga story na nini kama hapo, akasema V ndo pale alipobadilishana namba. After all there ndo V na Jux wakaanza kuwasiliana nini. Sasa Juma Jux akanamwambia Vanessa, can I meet you? So unajua zile anambia naweza kukutana na wewe.
Sasa unajua Vanessa mtoto wa kike lazima aringe kidogo, mashauzi kibao na nini. Akamwambia, oh, nini tena unataka kukutana na mimi kwa sababu gani? Unajua zile mtoto wa kike ndo zao hizo. Lakini pia ndo safari ya mahusiano na Juma Jux na Vanessa Mdee ilipoanzia pale, walikutana studio design kama hiyo hapo. Mahusiano yao yakaanzia pale, lakini wananzengo wanavyodai kwamba Jux na Vanessa Mdee design kama atakuwa ameachana, lakini sio kweli. Vanessa Mdee amethibitisha hilo hapo na amesema bana Jux na yeye wanapendana kinoma noma na anamheshimu, anamrespect. Jux ni mtu ambaye ni mwoga sana kwenye mahusiano yake, anaheshimu sana mahusiano yake, na hata siku moja hata Jux akiwa na rekodi video yoyote, mara nyingi sana Vimana anakuwa anampush bwana Jux, usimwogope bwana mdada fulani, unajua zile, yani ni marafiki tayari wameshatengeneza mahusiano ambayo yana urafiki ndani yao. Ndio maana mpaka leo Juma Jux na Vanessa Mdee wanaendelea kupop up, japo tunaona kwenye malocation tofauti kadha wa kadha. Instagram kwa Vanessa Mdee, mara yuko Germany, mara yuko State, mara yuko Las Vegas, mara yuko California, mara yuko nchi gani za nchi huko. Unajua Vanessa Mdee amekuwa ni mtu wa kupiga ruti nyingi sana za nje ya nchi, lakini pia Juma Jux ni mtu wa kusafiri sana nchini China, aonekana akiwa pamoja hivi miezi ya karibuni karibuni. Ndio maana wananzengo akiwa anasema kwamba Juma Jux huenda kama ameachana na Vanessa Mdee, lakini Vimani amethibitisha hilo na amesema kwamba bado anapendana na Juma Jux. Yo, kali kama hizi hapa unazipata kupitia Uni Online TV na Chance TZA. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram ama unaweza ukanifollow pale kwenye Twitter, andika Chance TZA, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia ukisubscribe account yetu kwenye YouTube utakuwa pia ni mshikaji wetu nambari moja kabisa. Lakini kikubwa zaidi ni kudownload app ya Uni Online TV kwenye Play Store pale. Download app ile pia uweze kujisajili, utakuwa ni mwana wa kwanza kabisa kufanya maajabu kama haya hapo. Exclusive na story kali kama hizi hapa usizikose kupitia Uni Online TV.